Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpenzi msikilizaji wa Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital. Sikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 10. Tujifunze kuwa na huruma kwa roho za watu, tuzipokee kwa upole na tujifunze jinsi neema ya Mungu inavyofanya kazi kwa ajabu. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital, katika maneno haya Mtakatifu Gaspari del Bufalo tunakutana na wito mtakatifu wa kupokea uhalisia wa mwenzetu kwa huruma na si kwa hukumu. Huu ni mwaliko wa kuzingatia na kuthamini roho za watu si kwa macho ya kibinadamu tu, bali kwa jicho la rehema ya kimungu. Ni mwaliko wa kuwa wahudumu wa neema, si wapelelezi wa makosa ya watu. Kwanza kabisa katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ningependa tuzungumzie mambo yafuatayo. Mosi, huruma, kipimo cha upendo wa Mungu ndani yetu. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kuwa maisha ya kiroho hayawezi kutenganishwa na moyo wa huruma. Huruma ni lugha ya Mungu, ni sauti ya upendo wake kwa mwanadamu. Na sisi kama wana wa Mungu twaalikwa kuionyesha huruma hii kwa roho za watu wengine, hasa wale waliopotea, waliovunjika moyo na wale walio mbali na njia ya ukweli. Huruma haimaanishi kukubali dhambi, bali kutazama dhambi na mwenye dhambi kwa jicho la matumaini, na pia kusimama katika nafasi ya Kristo mchungaji mwema ambaye alisema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Rejea Marko sura ya 2 aya 17. Pili, upole, njia ya neema ya kuingia. Tuzipokee kwa upole kasoro na madhaifu ya wenzetu. Upole ni hali ya moyo unaoruhusu neema ya Mungu kufanya kazi. Roho za watu hazigeuzwi kwa ukali wala kwa kulazimisha, bali kwa mvuto wa upole, uvumilivu na sala. Ni kwa utulivu wa roho yenye upendo ndipo neema huingia taratibu kama umande wa asubuhi. Katika upole tunaiga tabia ya Kristo mwenyewe. Katika upole tunaweka mazingira ya neema ya Mungu kufanya kazi isiyoelezeka, kazi ya ajabu kama asemavyo Mtakatifu Gaspari. Jambo la tatu, neema ya Mungu hufanya kazi kwa njia au namna ya ajabu. Mtakatifu Gaspari anatuongoza kutambua kuwa kazi za Mungu katika maisha yetu au maisha ya kila mmoja wetu haielezeki kwa kipimo cha akili ya kibinadamu. Kuna roho zinazodhaniwa kupotea kabisa, lakini kwa neema ya Mungu zinarejea na kuwa taa ya utakatifu katika maisha yao. Hakuna roho iliyopotea sana kiasi cha kushindwa kufikiwa na huruma ya Mwenyezi Mungu. Katika historia za watakatifu twaona waliokuwa wadhambi wakubwa wakigeuzwa kuwa vyombo vya neema. Hii ni kazi ya ajabu ya Mungu, lakini kazi hiyo inahitaji mazingira ya upole na huruma kutoka kwetu ndugu zao katika Yesu Kristo, yeye ambaye ndiye anayetustahilisha. Pendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Mwangaza FM, tuwe vyombo vya huruma ya neema ya Mungu. Tujifunze kumwangalia binadamu mwenzetu kwa jicho la Kristo, si kwa macho ya mashtaka, bali kwa macho ya matumaini. Tusihukumu kwa haraka, tusikatize matumaini kwa midomo yetu yenye ukali au yenye kuchukia. Badala yake tuzipokee roho za watu kwa upole na tuombee kwa bidii, kwa kuwa neema ya Mungu ina uwezo wa kufanya kazi kwa njia zisizoelezeka na wala zisizokuwa na mipaka. Katika moyo wa huruma ndipo tunaposhiriki kazi ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika upole ndipo tunapofunua lango la rehema kwa roho zilizojaa giza, na katika imani twaona jinsi neema ya Mungu inavyofanya kazi katika maisha yetu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Niwemugizi Jason, frateli wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu.